Kuhusu gari, of course nimenunua gari mpya, nashukuru. Na yenyewe nikipata muda mzuri nitaizungumzia baadaye, lakini kwa
So kwa jina naitwa Kelvin Koka, ni mkurugenzi wa Ithuba Tanzania ambao ndo waendeshaji rasmi wa Bahati Nasibu ya Taifa chini ya usimamizi wa Gaming Board ya Tanzania. Bahati Nasibu ya Taifa ilikuwa huko zamani, nadhani sisi tulikuwa bado wadogo, lakini kwa jinsi serikali ilivyoendesha mchakato na kuamua kwamba sasa huu ni wakati mwafaka pia hichi kitu kirudi tena kwenye jamii, na tulifanya huo mchakato na tulifanya huo zabuni na kufanikiwa kushinda. Kwa hiyo rasmi tunasema kwamba Bahati Nasibu ya Taifa sasa inarudi na inakuja, na tuna furaha kubwa sana kwa leo kumpata kakaangu hapa Marioo kuwa the official balozi wa Bahati Nasibu ya Taifa, na yeye ndo atakuwa ndo front face ya kupeleka ule ujumbe na ile brand ya Bahati Nasibu ya Taifa kwenda kwa jamii. Nimshukuru sana kwa hilo. Na why tulimchagua Marioo? Kama unavyojua, kwanza Marioo ni msanii mkubwa Tanzania na nje ya Tanzania, na ana ushawishi mkubwa sana, na he has the influence ambayo inaweza kaleta hili jambo na kulibeba kama jambo la kitaifa. Lakini pia ubunifu wake ni mkubwa sana, hata kwenye kazi zake, hata kwenye sanaa zake, unavyoona anavyo perform. Lakini kingine pia kikubwa sana ni discipline ya, na ile humbleness yake aliyokuwa nayo, na hilo ni jambo kubwa sana, na tuliona kwamba ana fit vile vigezo vyote tunayotaka kubeba kwenye ule ujumbe wa Bahati Nasibu ya Taifa. Na with that said, officially sasa tutaanza kupush na ku make sure kwamba jamii kwa ujumla iko aware na Bahati Nasibu ya Taifa na kwamba ni jambo la kitaifa, walipokee, walibebe, watusupport, tuweze ku make sure kwamba inakuwa ni successful na iendelee vizuri. Kwa in brief, basically ndo hiyo. Asante sana.
Tukio muhimu sana, tukio la kihistoria kati ya Bad Nation na Ithuba Tanzania. Wow, lovely. So tunaona ni jinsi gani ambavyo mambo yanaenda kuwa mazuri. Yaani Bahati Nasibu ya Taifa na Marioo, Amini Cheza Ushinde inakuja. Hili ni jambo la kitaifa, so get ready for that, na utaendelea kufahamu kila kitu ambacho kinakuja. So kaa karibu na page ya Marioo, endelea kufuatilia vyombo vya habari, endelea kuwa karibu. Yes, so ndio ile moment sasa ya kugonga muhuri, mzee wangu, muhuri wa chuma huo baba. Hivi vitu viko confidential, vitu viko kimkataba kabisa. So mbona hamna janja janja, eh? Hakuna janja janja. Handshaking right now kati ya Bad Nation na wangesimama tafadhali. Yes, wangesimama tafadhali. Security tunaomba mtusaidie viti hapo nyuma. Alafu pia hiyo folder ya ambayo umesign tafadhali muishike.
okay, nashukuru ndugu yangu kwa swali zuri. Kwa nini Ithuba? Ni kwa sababu ni bahati nasibu ya taifa. Unajua, mimi nipo kwa ajili ya taifa na kuliwakilisha taifa ndani na nje na sehemu zote za dunia. Inabidi watu wajue kuhusu Tanzania na vivutio ambavyo tuko navyo na sekta zote ambazo zina support jamii. Kwa hiyo zimekuja kampuni nyingi kwa kweli, lakini Ithuba tumeweza kukubaliana hii kitu kwa sababu wanafanya kitu cha kitaifa na kwa ajili ya jamii. Na mimi sasa hivi niko kwenye wakati wa kurudisha. Unajua wananchi wamenisupport sana, wamenisupport sana kipaji changu na muziki wangu, nimetoka mbali. So mimi nafurahi kufanya nao kazi, na kimsingi amini, cheza, ushinde. Na nikisema bahati nasibu ya taifa, naomba wote nisaidie kusema inakuja. Bahati nasibu ya taifa,
Inakuja.
bahati nasibu ya taifa, amini, cheza, ushinde.
Inakuja.
Malizia ushinde. Amini, cheza, nashukuru.
Ushinde.
Yes.
Yeah, ndugu mwandishi, kwenye swali lako, dondoo za kumpa Marioo zitakuwepo, na ndio maana tulisema tulimchagua Marioo kwa sababu ya ubunifu wake. Kwa hiyo kwenye hizi siku za karibuni na zinazoendelea, as part ya kampeni zetu za marketing, utaona ubunifu mwingi sana na itafikia kote kwa jamii yote, ili kuweza kutangaza huu ujumbe na kuweza ku make sure kwamba kila mtu anafahamu Bahati Nasibu ya Taifa ni nini. Lakini pia tunategemea support yenu kubwa, waandishi wa habari na media zote, Kuweza kulibeba hili jambo kama la kitaifa na kusaidia kuweza kufikisha huo ujumbe kwa wananchi kwa ujumla. Asante.
Of course ni swali ambalo nilikuwa nimetarajia na nilikuwa natarajia kwamba ingekuwa la kwanza au la pili kama ilivyo imekuja, lakini kimsingi hii itaenda kukaa ndani kati ya Ituba na Bad Nation, Ituba na Marioo. Nisingependa kuweka wazi kwa sababu zilizo nje ya uwezo wangu, lakini kimsingi chapati na maharage vileta doa. Amini, cheza ushinde, bahati nasibu ya taifa inakuja. Hapo hapo mna chochote cha kuongezea?
Ya, nafikiri kujazia kwenye alichokisema Marioo, sababu kwa nini itabaki kati ya Bad Nation au Marioo na Ituba, moja ya vipengele vya mkataba vinataka sehemu kama hizi nyeti iwe ni usiri kati ya pande mbili. Kwa hiyo inaweza ikawa ni sahihi kuambia waandishi wa habari, lakini isiwe sahihi kimkataba. Kwa hiyo tunaomba hapo mtuvumilie kwa hilo tu. Yeah.
So, naomba kuongezea. Yeah, kama unavyojua mwandishi, alama yetu yenyewe kwanza ni ya mshiko. Yako obvious na Marioo kwa ukubwa wake na influence aliyokuwa nao kama msanii, definitely ni makubaliano mazuri, lakini pia ni kwa sababu anakuja kubeba jambo kubwa. Kwa hiyo you should know kwamba it is something good, something good. Asante.
Nadhani kuna swali pale pia. Mike inaenda.
Toa ishara gani kwa nyinyi kuweza kupiga hatua kimziki, hasa tukizingatiwa Tanzania kwa mwaka huu inaenda kuwa host wa tuzo kubwa za mziki ambazo zitafanyika Februari hii? Lakini pia kwa Ituba, mguu wa kwanza mmeingia kwa entertainment, kwa kuanza na wasanii. Sasa investment ile, nakumbuka wakati mnaingia sokoni mlitaja vipaumbele na maeneo ambayo mtakwenda kufanya kazi. Kwenye hii career ya entertainment ambako mmeingia, mmetenga kiasi gani? Of course umeshindwa kutajia namba za ambazo umesema hiyo ni confidential. Investment yenu kwa sekta ya entertainment kwa Tanzania mmetenga percent ngapi ili kuhakikisha mnainua hii tasnia ya burudani?
Kwa jamii na kwa taifa kwa ujumla, cha kwanza kabisa inabidi ujue huu mchezo wa bahati nasibu unakuwa unasimamiwa na Gaming Board ya Tanzania. Kwa hiyo kwenye michango kwa jamii na taifa ipo kabisa kwenye kanuni na taratibu, na nadhani hata kwenye mapato ambayo tunakusanya 50% yanaenda serikalini. Na kwenye kanuni zile nasema kwamba michango mikubwa inaenda kwenye BMT, Baraza la Michezo Tanzania, ambapo sasa kipaumbele vyao ni kwenye kusapoti timu za mipira, michezo mbalimbali na kukuza sanaa ya michezo. Lakini kwa Ituba kama Ituba, kama unavyojua tumeingia na tuko sokoni. Kwa hiyo definitely tuna support entertainment industry sana kwanza kwa leo tu kupartner na Balozi Marioo ambaye ataweza kufikisha ujumbe kwa Tanzania kwamba amini, cheza ushinde. Lakini huko mbeleni pia lazima utaona Ituba na Bahati Nasibu ya Taifa ikiwa mbele kwenye kusupport sanaa, sasa kwenye mziki pia kupitia balozi wetu Marioo. Asante.
Sawa. Naitwa King B kutoka Bingo TV. Kwanza nikupongeze sana Marioo. Wakati unatangaza presi, kutokana na matukio ambayo yanaendelea sasa hivi watu wakajua labda unaoa au unavisha pete bana. Kumbe Ituba. Anyways, umetoka mtaani sasa hivi bila shaka kila mtu anajua Marioo amejipata.
Yeah.
Ni namna gani Ituba utaenda kuwagusa waliko kitaa, kwa sababu wale wengi wanaamini inatakiwa wakutane na bahati kama hizi, waamini wacheze, alafu waweze kushinda walau wajipate kama Marioo.
Yeah. Sasa okay, hiyo ndio kwanza ndio lengo kubwa iliyonivutia zaidi kusaini mkataba na Ituba, kwa sababu naona moja kwa moja naenda kukutana na mtaa na watu wangu wa mtaani. Imani yangu inaniambia kwamba mtaa unadai, maana nimetoka huko na umeweza kunipush kunisogeza mpaka hapa nilipo. Nilichokuwa nakiamini ni kwamba huu mchezo wa bahati nasibu na kila mmoja anaweza kucheza, mama ntilie, bodaboda, mtu yeyote mwenye uwezo wote anaweza kucheza hii game. Kwa hivyo kwa sababu ya bahati nasibu, sidhani kama utakosa bahati yako kwa siku zote hizo ambazo utakuwa unacheza. Kwa hiyo naamini moja kwa moja naenda kuugusa mtaa na naenda kusupport mtaa. That's why nimeweza kukubali huu mchongo. Kwa hiyo mimi nafurahi kuwepo hapa na najivunia kusaini deal.
Ni wazi Marioo kwenye A-list ya wasanii sasa hivi pale yupo anafanya vizuri, na show za Marioo anafanya sio chini ya milioni 50.
No.
Bila shaka Ithuba wameweka zaidi ya milioni hizo 50.
Of course. Unataka kwenda wapi shehe?
Ndio maana.
Kimsingi nafurahi kusaini hii deal, na kilichonivutia chengine zaidi ni kwamba wanasema kwamba ilikuwepo zamani, lakini sasa hivi imekuja na misingi mingine, nguvu nyingine, na kuhakikisha kwamba tunaenda kusupport jamii. Kwa hiyo najivunia mimi kuwa kama msanii wa kwanza kuwa balozi kwenye hii kitu tunaenda kubwa tunaenda kuifanya. Kwa hiyo mimi nashukuru sana. Tunasema bahati nasibu ya taifa inakuja, amini, cheza ushinde.